Karibu tena kwa mara nyingine tena, kama katika somo letu la physics practical tunaangalia masuala ya graph, nature of the graph and the theory used to calculate the nature of the graph and the electromotive force and the internal resistance. Baada ya kuona graph ya kwanza, kama hujaipata tafadhali ni kuomba subscribe ili uweze kuipata practical hiyo au somo hilo ambalo lilionyeshwa katika kupitia channel hii. Leo tuende katika grafu ya pili, namna ya kutafuta EMF and internal resistance. Mara nyingi haya maswali yanafanyika kwa upande wa advance pia na O level, lakini mara nyingi ni O level, lakini kwa advance pia ilifanyika mwaka 2019 walileta swali la namna hii, lakini pia Physics 2A katika 2020 walileta swali la namna hii. Kwa hiyo nakuomba tuwe pamoja tuweze kuona kile ambacho nimekuletea hapa. Katika grafu ya pili, kutokana na saketi yetu hii ambayo tunasema unakuwa na cell hapa, lakini pia unakuwa na switch, unakuwa na current ammeter, unakuwa na resistor, lakini pia unaweza ukawa na betri. Lakini pia hii circuit inaweza ikabadilishwa, huyu anaweza kamia hapa, huyu anaweza kaja huku, huyu anaweza whatever is, lakini cha muhimu ni kuchukua concept ambayo inatumika. Kwa nini tunatumia EMF? Sababu hatuna voltmeter hapa. Tungekuwa na voltmeter tungesema hata Ohm's law inaweza ika apply direct. Twende katika grafu ya pili. Grafu ya pili anasema plot a graph of 1 over I against R. Kutokana na saketi yetu, theory yetu ni kwamba 1 over I anaenda kuwa y axis, lakini R anaenda kuwa x axis. Ni theory gani ambayo inatumika? Ni electromotive force theory ambayo tunasema ni EMF is equal to current resistor plus internal resistance. Tunataka tupate 1 over I against R. Kwa hiyo ina maana 1 over I inabidi apatikane this side and R awe katika upande wa katikati. Ili tuweze kupata, lazima tugawe kwamba tugawe kwa I na huyu tugawe kwa I. Ili tuweze kupata 1 over I, ina maana huyu tunamtoa nje na kwa 1 over I EMF is equal to R, huyu na huyu anakuwa ameisha, R plus R. Tugawe kwa kila upande, hapo tunagawa kwa kila upande. Kwa hiyo 1 over I is equal to R over E plus R over E. Then nataka tupate R peke yake kama anavyoonyesha katika graph. Kwa hiyo 1 over I ni sawa sawa na 1 over E R plus R over E. Kwa nikiangalia graph yangu 1 over I against R, 1 over I tayari ni Y, hapa ni M X plus C. Kwa hiyo the nature of the graph kulingana na hii, the nature of the graph will be, because this is y intercept positive, hapa 1 over I, hapa R itakuwa ni positive y ambayo inatuletea positive slope. Actually itapita positive y, na hii ndo nature ya graph.
Kwa hiyo when we are going to find EMF, na maana slope ni sawasawa na 1 over E. Kwa hiyo na maana E ni sawasawa na 1 over slope. Tayari hapo unakuwa umepata EMF. Na ukija kutafuta R, na maana from the intercept, that means C is equal to R plus E. Kwa hiyo E ni sawasawa na R over C, ambayo C unaenda kuisoma hapa. Hapa unaenda kusoma y intercept ambayo inakuja kuwa C. Sorry, hapa ni R, R unaenda kutafuta R ni sawasawa na C times electromotive force. Kumbuka electromotive force umeitafuta katika upande wa slope. Kwa hiyo ndo grafu yetu ya pili katika swali la kutafuta electromotive force na internal resistance. Nikuombe tena kwa mara nyingi kwamba nakuomba uniandikie mawazo mazuri kupitia ukurasa wa comment, lakini pia kama huja subscribe nikuombe subscribe ili uweze kupata somo lililopita ambalo lilikuwa linaelezea grafu ya kwanza, lakini pia Ohm's law imeelezewa kwa undani zaidi. Nikukaribisha tena katika kipindi kijacho kwamba we are going to look the third graph, graph ya tatu na graph ya nne. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks. Tuwe pamoja tuweze kupata maarifa zaidi.